Juliana, I'm from Denmark. I watch Street Power on Geordavie TV with Stewart George.
Naitwa Stopa the Rhyme Maker, the bad rapper, the bad chatter, the acid dan dada. Bana, unatazama Street Power.
Yo, mambo ni aje? Karibu tena bana kwenye bonge moja la show ili hapa ni Street Power ndani ya GeorDavie TV. Huu ni ule wakati wa kupata knowledge, quote za baba na top 5 street playlist, na leo tumedondoka kwa Morombo hapa, usio tunapiga zetu nyama hapa, alafu tunadondoka pia kwa brother Stopa Rhymes Yokoi, Bad News kutoka A Town. Tunapiga naye mastori kibao, cha msingi ni kuendelea kustick around. Niko na Henry Bakingo nyuma kamera, mimi naitwa Steve George. John kusogeza huko kwenye nyama mzee.
Youth Knowledge ndani ya Street Power. Ndani ya Street Power.
Kama lilivyo lengo la Street Power, ikiwa ni kukukutanisha na icons wa mitaa mbalimbali, kukupa elimu ya maisha kwa experience walionayo ndani ya Youth Knowledge. Sasa leo tumepoa na brother Stopa Rhymes kutoka pande za kwa Morombo. Karibu tena kwenye Street Power, ladies and gentlemen, au sio? Siku nyingine tena hii hapa GeorDavie TV ndio hapo unaitazama. Asante sana yoyote yule ambaye anaendelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hot North 91, pia kuendelea kupata interviews ambazo zinakuwa zimefanyika. Leo nimedondoka mpaka Morombo ndani ndani, kutana na Yokoi Stopa Dai Bad News huyu hapa, usio? Inakuwaje my brother?
Bana, babu kubwa sana.
Mzuka mwingi, Issues zinaendaje?
Babu kubwa. Bwana, tunaongoza ligi mpaka sasa hivi.
Ngapi ngapi?
Nyingi bila.
Nyingi bila, au sio? Stopa Rhymes alianza kutupa biography yake kwa ufupi ili tuweze kufahamiana naye.
Naitwa Stopa almaarufu, lakini jina langu naitwa Jerome, au kwa wenyewe ambao ni jina lao wanaita Jerome, au sio? Jerome Frank Mgaya. Nimezaliwa Arusha, nimekulia hapa hapa Arusha. Nimesoma Temi, nimesoma Bondeni, nimesoma Technical College. Yeah.
Stopa alipata nafasi ya kutukumbusha kidogo kule muziki wao ulipotoka miaka ya 90 mpaka kupatikana kwa jina la Stopa.
Mziki wakati tunafanya sisi miaka ile ilikuwa inabidi utengeneze nyimbo zenye message za kukemea mabaya.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuna nyimbo zinakemea rushwa, tunakemea utoaji mimba, tunakemea ubakaji, tunakemea masuala ya ukimwi na yani mambo kama hayo tulikuwa tunakemea. Kwa hiyo mwisho wa siku jina likaja kutoka kwa washikaji zangu ambao tulikuwa tuna form group inaitwa Underground Niggas.
Okay.
Kulikuwa kuna Niga Lukago na pamoja na marehemu Fred J, rest in peace.
Yeah.
Kwa hiyo jina ndo lilianza kujitengeneza huko. Yeah, kwa sababu ya zile nyimbo ambazo tulikuwa tunazo message. Ukisikia ngoma inaitwa Tutafika, tulikuwa tunapiga vita nani utoaji mimba. Alafu kuna nyimbo inaitwa nani Kero, tulikuwa tunapiga vita masuala ya ubakaji.
Yeah, ambayo tumeona ilikuwa ni janga kubwa sana.
Kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Hatukatu. Hatukatu, hatukutaki, yani ilikuwa ni tunapiga vita kuhusu rushwa. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vilianza kuchanulia humo humo.
Kuhusu maisha yake ya kawaida, Stopa alitueleza yeye ni mtu wa namna gani awapo mtaani. Je, ni mpole, mgomvi au mpenda amani?
Stopa siwezi kusema ni mpole. Stopa ni mcheshi, yani Stopa mtu fulani ambaye kachangamka, story kila sehemu nini, yani sio mtu wa kupita pita ile free free, yani hivyo kujichanganya. Mimi nakaa kwenye level ambayo mtu anaweza akanikuta afu asiamini. Mimi kwa sababu sipendi kujificha, kwa sababu sitafutwi. Napenda nikae na watu nijue wao wanajua nini, wanawaza nini kuhusu sisi wasanii na sometime wanavyotuchukulia. Kwa hiyo unakuta mara nyingine na spendi siku nzima na watu ambao hata si wasanii wala hata hawana harakati na muziki.
Yeah.
Kwa hiyo nakuwa najua jua na vitu viwili vitatu, napata maneno ya kusema, napata mitazamo miwili mitatu kutoka kwao, alafu nakuwa najua hata cha kufanya kwenye muziki baadaye ni kitu gani. Yeah.
Ungependa kujua Stopa na miaka mingapi katika muziki wake tangu aanze kurekodi?
Kurekodi first time professional kabisa ilikuwa mwaka 98 ndo nilirekodi wimbo wa kwanza.
Yeah. Oh.
Lakini before 98 kulikuwa kuna nyimbo ambazo tushakuwa tumezirekodi rekodi club wapi wapi, yani zile kujirekodi rekodi wenyewe katika sehemu ambazo sio professional. Lakini mwaka 98 ndo nilikwenda Dar es Salaam kurekodi katika setup ya studio kabisa ambayo unaweza ukaita professional studio.
Yeah.
Yeah.
So it seems like kama una miaka 25 na zaidi kwenye game hii.
Yeah, inawezekana hivyo.
Nice.
Yeah.
Nyimbo
Tangu kuanza kuitwa recording artist.
Artist.
Yeah, lakini performing artist ilikuwa kabla ya hapo.
Muziki wa kuelimisha kwa sasa haupati nafasi kama miziki mingine ya kuburudisha. Stopa anatupa mtazamo wake juu ya hili, ikiwa mziki wa hip hop ndio upo kwa ajili ya kukosoa na kuelimisha zaidi.
Watu wa hip hop tukiwapa nafasi mna rebel. Sasa mna rebel kwenye nini? Kwa sababu tutasema na tukisema hampendi kile tunachokisema. Kwa hiyo ndio maana sometimes unaona hata media zenyewe haziko kwenye kusupport sana nyimbo za hivyo. Utashangaa kama wewe unaniuliza hapa sasa hivi, lakini tungekuwa tuko kwenye station ya redio, ningekuwa nishasikia hizo nyimbo zimepigwa. Afu ungeniuliza kuhusu hizo wakati umeshazipiga. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kitu sometimes wasanii wanajikuta, hebu ngoja na mimi nitoe tu wimbo wa namna hiyo, nijichetue. Hata kama zilikuwa sio njia zake, basi ni mradi apate airtime, jina liwepo, kwa sababu kuna wasanii wengine wana hofu sana ya kutokusikika. Ehe, kuna wasanii wana hofu ya kutokusikika, ndio maana wanajikuta wanatengeneza consistency ya kutoa nyimbo mara kwa mara na kutengeneza nyimbo za namna hiyo za kurusharusha, nyimbo za mapenzi. Hatukatai watu wasiimbe mapenzi, mapenzi ndio yanatuongoza na yanafanya watu wanatulia, lakini pia kuna vitu vya kuongezea mle ili kachumbari inoge, kuna vitu vingi pale ndani ndio inaitwa kachumbari.
Stopa alipata nafasi ya kuizungumzia albamu yake Amefanya Njia.
Ukiangalia mwenyewe tu nilivyokutajia kalenda ya wakati tumeanza mziki na inaonekana tena tulianza kabla. Kwa watu wanaoijua historia ya Arusha, ungeweza kutegemea usingemkuta Stopa akiwa yuko hivi, yuko fine tu, alafu kasha survive kwenye huo msitu. Umejua, unaijua Arusha ya miaka ya 80, 90 mpaka tunaingia miaka 2000.
Ni hatari.
Hapo ukiona umetokea huko na hapa ukiniona hivi sina hata ngeu, yani niko zangu tu fresh.
Yeah, man.
Nimepitia vitu kibao, nimekwepa mishale mingi. Ndio maana nikasema amefanya njia, kwa sababu kuna vitu tulikuwa tunavifanya tukaachana navyo, kuna vitu tulikuwa tuvifanyi tumeanza kuvifanya. Tumejipata tuna mafamilia sasa hivi, tuna wife na watoto wangu nini, nakaa vizuri na raia mtaani. Pengine kuna baadhi ya miaka ulikuwa watu wasinione huko. Yeah, ndio maana kuna huu mtiririko hapo, na ukiuona huu unamaanisha, hata ukianza kusoma hivi unachokisema kinamaanisha huo mtiririko wote. Ndio maana albamu inaitwa Amefanya Njia.
Si ndio, eh?
Amefanya njia, alafu tukatembea. Tumetembea kibabe kwenye nini, kwenye rap. Alafu tukarise, tukageuza mambo yalivyokuwa, tukayafanya yakawa juu chini. Alafu zikanyesha, tukanyesha ujue.
Mbali na mziki anaofanya wa hip hop, lakini pia anasikiliza mziki wa gospel. Hapa anatutajia nyimbo anazopenda kuzisikiliza.
Nasikilizaga nyimbo, kuna wimbo unaitwa Hapa Nilipo. Hata kuna albamu yangu inaitwa Hapa Nilipo. Albamu yangu before hii hapa. Alafu kuna Unitetee. Alafu kuna nyimbo za Tumaini Kwaya. Tumaini, yani kuna album zake zile zote zile huwa naekaga yote, nasikiliza yote mwanzo mwisho.
Nice.
Kwa sababu nakumbuka wakati inatoka nilikuwa mdogo na mimi nishaimba pale Tumaini Kwaya.
Oh.
Kwaya Tumaini ya.
Miaka zamani kidogo.
90 na kitu huku. Yeah, before tuanze kuondoka ondoka Arusha nini kwenda kwenye harakati za hapa na pale.
Anatueleza vile vile ni vipi anavyotafsiri mafanikio katika kile anachokifanya.
Pesa inahusika sana kwenye mafanikio, lakini mi naona mtu aliofanikiwa ni yule aliyeweza kufanya kile anachokifanya kwa muda mrefu akiwa na ubora wake. Ni yule ambaye anaweza kuishi na watu wanaomzunguka na watu hata ambao wanakutana nao leo leo, alafu akaweza kukaa nao vizuri, yani communication iko vizuri na watu na vitu kama hivyo.
Ndio.
Yeah, man.
Tulipata nafasi ya kuyazungumzia matendo anayoyafanya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani, kuwasaidia wasanii wa Arusha kama kundi la Karakana lililosaidiwa milioni 5 na zaidi kuendeleza kazi zao, Masai Gang waliopewa zaidi ya milioni 30 na wengine wengi.
Kwanza GeorDavie mimi namjua zamani sana, tangu nikiwa niko mbwa mdogo, na yeye alikuwa ni kijana, alikuwa anaimba kanisani. Mimi nilikokuwa nasali St James kwa Mtango. Ehe. Alikuwa anakuja kanisani anaimba, nilikuwa namuona akiimba kwenye mikutano ya Injili. Kuna wimbo wake maarufu sana naukumbuka mpaka leo. Alikuwa anaimba mimi nasafiri na kwenda nyumbani Kwani duniani pakupumzika si paoni. Na upendaga sana huo wimbo, alikuwa anauimbaga, nilikuwa anaifurahia sana hiyo ngoma. Ya kitambo, sidhani mwenyewe kama anaikumbuka, labda kama anaitumiaga, lakini mimi namfahamu kwa wimbo huu zaidi sana na nyimbo zingine, kwa sababu alikuwa anakuja kuimba live. Umeona, miaka ile, miaka ya nyuma, na kwenye mikutano ya Injili kama nilivyokuwa nakwambia ilikuwa inafanyika uwanjani zamani, alikuwa kijana mpaka sasa hivi bado anang'aa, ni mshua lakini ana shine nini, jambo zuri. Kwa hiyo na miaka ya karibuni hapa sasa nimekuwa nikisikia na support hapa na support pale, ni kitu kizuri sana. Nimewashuhudia na nimewashuhudia watu wawili watatu ambao amewawekea mkono, mambo yameenda, amewawezesha vitu vya hapa na pale kama hivyo. Unaweza ukashangaa nabii kama hivyo anaweza kuwawezesha vijana kufanya harakati za hip hop, mambo ya rap. Mtu mwingine ambaye akufikiria vizuri anaweza akachukulia hawa wauni au na vitu kama hivyo. Hapana, muhuni ndio unatakiwa umchukue sasa, aone watu wa dini wanaweza kutugeuza vipi kutoka kuwa na uhuni huu ambao ni negative na kuja katika uhuni positive. Watu wanageuka wanakuwa watu wazuri, anatuhubiria neno la Mungu. Sasa wanakuwa watu fulani, kwa sababu hata na wenyewe walishakuwa ni vijana na sasa hivi wamefika age fulani, Mungu amewajalia. Yeah.
Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie hakuishia hapo tu, tumeona vile vile akisaidia wadada wa Shivers wanaojiuza na wakafika mpaka madhabahuni Ngurumo ya Upako na kusaidiwa mitaji, na inavyosemekana kuna wengine wameacha kabisa kazi hiyo. Kwake STOPA Rhymes aliweza kuzungumziaje swala hilo?
Nilisema hapa, ukiwa mtu wa imani au mtu wa Mungu utakii kuwakwepa wale wanaofanya mambo ambao unaona sio mazuri kwenye jamii. Kwa sababu hata tuliambiwa Yesu hakuja kwa sababu ya ambao wameokoka. Alikuja kwa wale waliopotea ili awarudishe. Umeona, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona anachokifanya yeye ndo njia zile. Yaani wewe ukishakuwa msafi usiogope wachafu. Yaani ukishakuwa msafi waonyeshe wachafu, unaona mkinigusa mnanichafua. Kwa hiyo mnatakiwa muwe hivi. Kwa hiyo ugeni nini, piga pamba nini, kwa hivyo. Kwa hiyo ndo wanachokifanya ni kitu positive, ni namna tu mindset za watu wanaweza wakaona labda ni huyu bwana ana support harakati ambazo sizo, lakini hapana. Vijana wanapokuwa wanafanya jambo lao huwezi kujua, ndio maana tunapiga story hapa. Mimi mwenyewe nikakwambia amefanya njia, inamaanisha tulitoka somewhere. Zamani huko ukituona hivi unatuogopa, lakini tulikuwa sio majambazi. Ndio ilikuwa ni fashion tu za miaka hiyo. Unaelewa? Kwa hiyo mara nyingine unaweza kaona akasema kama wale madada wale mpaka anajitoa anakuja mbele anajieleza, it means anataka kubadilika. Kwa hiyo ina maana wewe mtu mwenye dhambi akitaka kubadilika umtaki.
No 91.